Hakika alosema English Premier League ni ligi ambayo inahitaji utimamu na ubora wa wachezaji. Hakika tumeona kabisa weekend hii michezo ambayo imekuwa iko vizuri sana. Arsenal the Gunners wakipoteza dhidi ya Newcastle United, Alexander Isak akifanya Newcastle United iking'aa zaidi, huku Manchester City wakijichanganya kwa vijana wa Bournemouth. Hakika ni game ambazo zina upendo na uzuri wake ndani yake, sababu hakuna timu kubwa ambayo inaweza ikajihakikishia kushinda mechi. Hakika EPL imekuwa ni ligi ambayo ina kitu cha ladha yake ya tofauti. Nuno Espirito Santo, kocha anayeongoza Nottingham Forest, akiwa na bora Chris Wood, wanasogea mbele zaidi. Hiyo ndo EPL ambayo ndo ligi pendwa duniani, huku Nottingham Forest wakiingia kwenye rekodi kwa moja ya klabu ndogo ambayo inafanyaga maajabu. Na tukumbuke pia Nottingham Forest ni klabu ambayo ina kombe la UEFA Champions League, huku Arsenal na ukubwa wake wote akiwa hana UEFA Champions League. Nuno Espirito Santo toka amechukua Nottingham Forest amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa matokeo, huku Slot akiongoza Liverpool ameingia kwenye rekodi ya kocha ambaye ameiongoza Liverpool katika michezo 8 bila kupoteza. Pia Slot pia anaenda kuweka rekodi kuwa kocha mpya ambaye amekuja kuleta kashikashi ndani ya ligi kuu ya England katika msimu wake wa kwanza. Hakika EPL imepata walimu bora na wenye ubora zaidi. Nuno Espirito Santo, je, ataendelea hivi hivi au la? Pia leo tunataka tuone ladha game moja pendwa sana, huku Manchester United wakiwa na kocha wao mpya, pia Chelsea wakiwa wanataka kuendeleza ule ubingwa wao na ushindi wao mbele ya Manchester United. Pia ni moja ya game ambayo itakuwa na ladha kubwa sana, tukitaka kumuona Joshua Zirkzee akiwa mbele ya kocha ambaye kamwamini. Pia tunataka tuone Cole Palmer, je, ataendeleza ule ubabe wake akiwa na timu yake ya Chelsea the Blues pale katika pale Old Trafford, ambapo itakuwa ni mechi bora sana ambayo itachezwa leo. Lakini tusisahau pia Tottenham Hotspur dhidi ya Aston Villa, game moja nzuri sana. Huku kutakuwa na wachezaji akina Dominic Solanke wakiwa kwenye ubora sana. Mtu ambaye ni bora sana Dominic Solanke, namba 9 kutokea British, namba 9 ambayo ina ubora sana. Huku kukiwa na wachezaji wengine bora, Ollie Watkins akiwa na klabu yake Aston Villa. Pia ukumbuke klabu ya Aston Villa ndio na mchezaji ambaye anakimbia kuliko wachezaji wote EPL, sio mwingine ni Van de Ven, beki ambaye anakimbia kuliko mabeki wote duniani, ambaye anaweza akakimbia kilomita 15 katika uwanja mmoja. Huyo ndo Van de Ven katika klabu ya Tottenham Hotspur. Pia ni moja ya game ambazo zitakuwa na ubora sana leo hii. Utimamu wa akili na mwili wa wachezaji utahitajika. Son Heung-min Son Messi tunategemea leo kumuona uwanjani. Pia leo kutakuwa na wimbi kubwa sana la kashikashi katika hii game. Hakika ni game moja yenye ubora sana. Hii ndio EPL bana. Huku Liverpool akiwa anaongoza akifuatiwa na Manchester City, Nottingham Forest, Villa, Brighton, ambapo ni game moja pendwa sana. Hakika ni bora sana. Hii ndio EPL English.